Naam.
Sijui kama hapa kama imeingia, yaani kama unyanyuke ikae sawa sawa hapa.
Ndani. Ah.
Hapa imefanya kama kufunga hivi. Yaani maana hapo lazima unyanyuke ili unyanyuke sawa sawa. Maana kama ushafunika.
Nishafunika, nitaka hivi, nitaifanya hivi. Hapo sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakufahamisha namna ya kutoharisha chombo ambacho kimerambwa na mbwa au chombo ambacho kimeingiwa na najisi ya nguruwe. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, chombo chochote kitakapokuwa kimerambwa na mbwa au nguruwe, basi chombo hicho kinatakiwa kioshwe mara saba. Moja katika hizo mara saba utumie mchanga. Ina maana ikiwa mara tatu au mara ya nne au mara ya tano, katika zile mara saba, mara moja katika mara saba unatakiwa utumie mchanga. Iwe ni mara ya kwanza, iwe ni mara ya tatu, iwe ni mara ya saba, iwe ni mara ya tano, mara yoyote, lakini ndani ya mara saba ipatikane mara moja uwe umetumia mchanga. Yaani utaosha kile chombo chako kwa maji, ndani yake pale palipoingiwa na najisi utapasugulia mchanga pale ambapo pameingiwa na najisi. Na ikiwa hujui sehemu gani ambapo najisi imeingia, basi chombo kile utakisugulia chote kwa maji na mchanga, ili uondoshe ule wasiwasi kwamba wapi kimerambwa na mbwa au nguruwe. Inshallah twende pamoja ukaone sasa namna ya kukitoharisha chombo hicho kilichorambwa na mbwa au kilichorambwa na nguruwe, ili uitoe najisi hiyo na wewe upate ibra na upate mazingatio inshallah. Twende pamoja, alafu utaona namna gani utakavyofanya na wewe huko. Mwenyezi Mungu akujalie khairi na ujue na uwafundishe wenzako. Twende pamoja inshallah. Waislamu, kama tulivyoeleza kwamba tutafundisha namna ya kutoharisha chombo ambacho kimerambwa na mbwa au nguruwe. Mfano sahani yetu hii hapa ndio imerambwa na mbwa au imerambwa na nguruwe. Sasa utaitoharisha vipi? Tumesema kwamba utaiosha mara saba. Moja katika hizo mara saba utatumia mchanga, iwe ni mara ya kwanza au mara ya tatu au mara ya tano au mara ya saba, utakavyoamua wewe. Inshallah nitakufahamisha namna ya uoshaji hiyo sahani. Mfano mwanzo tunaosha, jitahidi uoshe kwa maji yenye kutiririka. Jitahidi kuosha kwa maji yenye kutiririka. Unamimina maji yako, mfano imerambwa na nini hapa, yote unaisuza yote kwa maji kwanza, yote sasa kwa maji. Kama kutoka na sabuni hii ni vizuri kwa tena sabuni hii, kwa tena sabuni hii ni shushu dasta la kusugulia ikiwa imerambwa na mbwa au nguruwe, unasugulia yote. Hakikisha unaosha yote mara ya kwanza hii. Ukishaosha mara ya kwanza yote kabisa, hakikisha yote umeosha kwa sabuni. Hapa tayari umeshaosha mara ya kwanza, unaisuuza, unaisuuza. Hakikisha maji yenye kutiririka, unaisuuza yote. Hakikisha maji yenye kutiririka. Ukishaisuuza hapa, unachukua sabuni tena unaiosha kwa mara ya pili, sawa, yote kabisa kwa mara ya pili, kisha unasuuza tena. Ukishasuuza tena hapa pengine mara ya tatu unatumia mchanga huu, unaosha kwa mchanga yote sana, unatumia mchanga yote sahani, unatumia mchanga. Ukishatumia mchanga yote kabisa, hii ni mara tatu mpaka nje huko unatumia mchanga. Ndio maana tukasema moja katika mara saba utumie mchanga. Ina maana hii mara tatu unaweza kutumia mchanga Au mara nne au mara tano unaweza kutumia mchanga pia. Sawa? Hii ni mara tatu. Ukitaka unatumia mchanga mara ya kwanza au mara ya pili au mara ya tatu. Kisha unakuja kusuuza. Sawa? Unaisuuza yote kabisa. Unaisuuza yote kabisa kwa maji ni kutiririka. Alafu unaosha tena kwa sabuni mara ya nne, unaosha tena kwa sabuni mara tano mpaka mara saba. Kwa ukiosha mara saba, hakikisha moja katika hizo mara saba uwe umetumia mchanga uliokuwa tohara. Kwa ukiosha mara tatu kwa kutumia mchanga, mara nne, mara tano mpaka mara saba itakuwa umemaliza kuitoharisha sahani au chombo ambacho kimerambwa na mbwa au nguruwe. Kwa hiyo hii mara tatu unaweza kutumia mchanga au mara tano au mara saba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, hivi ndo namna kinavyotoharisha chombo kilichorambwa na mbwa au kilichorambwa na nguruwe. Utaosha mara saba, moja katika mara saba utatumia mchanga insha Allah. Naam, sasa tumeona namna chombo kilichorambwa na mbwa au na nguruwe kinavyotoharishwa na kinavyosafishwa. Kwa inshallah, ukiwa unahitaji kusafisha chombo ambacho kilichorambwa na mbwa au nguruwe, basi utatoharisha na utasafisha kwa mfano huo. Kwa inshallah, hii ni elimu ambayo tumejaliwa na sisi kidogo tukaona tuitoe kwa watu ili wapate kupata faida na wapate kustafidi inshallah. Baada ya kuwa simu ziko nyingi sana ambazo watu wanapiga wanatoa maoni, ushauri mbalimbali kwa ajili ya kupata elimu kama hii. Kwa hiyo nenda kafanye kama hivi, utakuwa tayari umeshakitoharisha chombo kilichorambwa na mbwa au chombo kilichorambwa na nguruwe, na Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Lakini pia ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp ili upate faida kama hizi, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.